Ilikuwa crazy sana 1994 vile player fulani alifunga own goal akitaka. Wacha niwachapie hiyo story. Kwa 1994 Caribbean Cup kulikuwa na country mbili zinapatana, Barbados na Grenada. Ilikuwa game ya mwisho ya group stage na Barbados ilikuwa inahitaji kushinda na bao mbili ndio iqualify. Kitu kama 3-1, 2-0. Before tuingie kwa game, wacha nikuambie kuhusu hiyo tona. Hiyo tona ilikuwa na weird rules. Rule ya kwanza ilikuwa hakuna draw. So mngetoka draw hata group stage, mnaenda extra time na penalties. Rule ya pili ilikuwa golden goal ina count ka bao mbili. Kwa wale wajui golden goal ni nini, golden goal ni rule ilikuwa inasema mkidraw mwingie extra time, timu ya kwanza kufunga extra time imeshinda hiyo game. Wacha tuingie kwa game. So game ilianza vizuri na Barbados wakapata hizo bao mbili zenye walikuwa wanataka, wakalead vizuri 2-0 hadi dakika ya 83 vile Grenada wakafunga ikakuwa 2-1. So kumaanisha Grenada ndio wana qualify, Barbados wanaenda home. So 3 minutes after Grenada wamefunga, Barbados wakarealize that wakifunga own goal wanaweza force game iende extra time, wapate hiyo golden goal yenye na count ka bao mbili, washinde game. So defender akapasia keeper, keeper akamrudishia, alafu defender wa Barbados akafunga own goal, ikakuwa 2-2. After hiyo bao ndio chaos ilianza juu Grenada walikam kurealize that wakifunga bao wata qualify, but pia wao wakifunga own goal wata qualify. So hizo dakika 3 zimebaki kwa game, Grenada walikuwa wanajaribu kufunga post zote mbili na Barbados wana defend post zote mbili. Watu wanakimbia tu kwa field, hujui timu gani ina defend na timu gani ina attack. Juu Barbados wana defend goals zote mbili na Grenada wanajaribu kufunga goals zote mbili, so ilikuwa tu chaos tupu, but Barbados waliweza kushikilia, wakapeleka extra time na extra time wakafunga hiyo golden goal yenye walikuwa wanataka na game ikaisha 4-2 juu hiyo golden goal ilicount kama bao mbili. So plan yao ya kufunga golden goal ilikuwa safi. Hiyo game manager wa Grenada alikuwa amejam tu mbaya. Wacha tusikie vile alisema.
I feel cheated. The person who came up with these rules must be a candidate for a madhouse. The game should never be played with so many players running around the field confused. Our players did not even know which direction to attack, our goal or their goal. I have never seen this happen before. In football, you are supposed to score against the opponents to win, not for them.